Hii ni Maa Online TV, popote pale ulipo mdau wa michezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, tupende kukaribisha wakati mwingine tena kuweza kupata habari za michezo hapa hapa kwetu Tanzania, na hususani ni ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Awali ya yote tupende kukushukuru na kuendelea kukualika kutazama video zetu ndani ya Maa Online TV, lakini kama huja subscribe YouTube channel yetu, fanya kuisubscribe sasa hivi, lakini pia bonyeza pale alama ya kengele, yani notification, kuweza kupata kila taarifa inayokujia ndani ya Maa Television Online TV ya kijanja kabisa na kipekee hapa kwetu ndani Tanzania. Sasa tuelekee kunako anga la michezo hapa kwetu Tanzania, ambapo siku ya jana kulikuwa na mtanange mkali katika uwanja wa William Benjamin Mkapa, mzunguko wa 20 kuzikutanisha timu za Dar es Salaam Young Africans ambao walikuwa wakicheza na vijana kutoka Kaitaba huko Bukoba mkoani Kagera, si wengine ni Kagera Sugar wanankulunkumbi hawa. Mechi hiyo iliweza kuibua sare ya tatu mfululizo kwa Dar es Salaam Young Africans baada ya kupata sare ya kwanza dhidi ya Tanzania Prison, sare ya pili wakaipata dhidi ya Mbeya City na ya tatu sasa wamekuja kuipata dhidi ya wanankulunkumbi Kagera Sugar. Matokeo hayo yameharibu kabisa sherehe iliyokuwa ifanyika hapo awali ambayo ilikuwa ni sherehe ya kukumbukizia ya kuzaliwa kwa timu hiyo, ambapo ni miaka 86 mpaka hivi sasa imeweza kupita tangu timu hiyo ilipoweza kuanzishwa mnamo mwaka 1935. Kabla ya mechi keki ikatwa, watu wakasherehekea na wakaburudika kabisa, huku burudani yote ikiongozwa na DJ7, mmoja wa DJ kutoka crew ya Konde Gang, ambao pia CEO wa lebo hiyo anamzungumzia Harmonize, jeshi mjeshi wa majeshi yote, tembo wa Afrika, na pia ni shabiki mkubwa kabisa wa wananchi hawa Dar es Salaam Young Africans. Mechi ilimalizika kwa sare ya bao 3-3, Mukoko Tonombe akisawazisha dakika za mwishoni kabisa, huku Mwaisa mtu mbadi wenyewe ndo anamuita hivyo Deus Kaseke naye pia akiingia kimiani katika kuisawazishia Dar es Salaam Young Africans bao la pili, lakini pia bao la kwanza likifungwa kwa mkwaju wa penalty na TK Master Tuisila Kisinda akisawazishia Dar es Salaam Young Africans bao la tatu, huku kwa upande wa Kagera Sugar wanankulunkumbe wao bao la kwanza lilifungwa na Malianzi, yeye ndo alifungua dimba mnamo dakika ya 11, huku Hassan Mwaterema dakika ya 24 na pia akiipatia bao la pili, huku bao la tatu likifungwa na Yusuf Mhilu ambaye hapo awali alikuwa ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Kiungo mahili kabisa wa Dar es Salaam Young Africans, namzungumzia Feisal Salum Toto Fei Toto, yeye aliweza kuondoka katika mechi hii akiwa na huzuni kubwa kabisa, akawa anaweza kupata chance moja nzuri na hakuweza kuitendea haki. Hapo chance hiyo yamkini ingebadilisha ubao na kufanya matokeo kuwa 4-3, lakini hakufanya hivyo, na hivyo aliweza kuhuzunika na kuonekana kuwa ni mchezaji ambaye matokeo hayo yamemshtusha sana na kushindwa hata kutoka uwanjani. Alkadhalika kwa mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans Mshindo Msola naye pia alitoka uwanjani kwa ulinzi mkali sana. Hii yamkini ilikuwa ni kumwepusha kutokana na hisia kali za mashabiki wa wananchi ambao wao waliamini timu yao ingefanya vizuri katika mchezo huu mara baada ya kupata sare mbili huko nyuma, lakini pia ikaweza kuvurunda na kufanya visivyo poa. Licha ya matokeo ya hayo, Yanga bado imejikita kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara mara baada ya kucheza mechi 20, wao wana pointi 46 huku wakifuatiwa na mpinzani wao Simba Sport Club ambaye kacheza michezo 17 lakini ana pointi 39, huku Kagera Sugar yeye akipanda nafasi moja kutoka nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 9 ambapo katika michezo yake 20 amevuna pointi 24. Wacha tuone mara baada ya kushindwa kufanya vyema ama mara baada ya kushindwa kula miwa hii kutoka huko mkoani Kagera, wacha tuone kama Dar es Salaam Young Africans wataweza kula miwa kutoka Tuliani Morogoro dhidi ya Mtibwa Sugar mechi inayofuata. Hii ni Maa Online TV, endelea kukaa na sisi kwa habari za burudani na michezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania pekee, tunakupatia ufasaha mkubwa kabisa. Asante naendelea kutazama Maa Online TV.